Wahenga walisema usione vinaelea vimeundwa. Kwa sababu kama tunakubali kauli hiyo, naomba kwa heshima na taadhima tumpongeze na tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Aggrey Mwanri. Ninayo sababu ya kusema hivyo. Wakati tunabuni wazo la kuanzisha wilaya ya Kaliua, katika mafiga niliyoyategemea yaliyonishika mkono hakuna kama Mwanri. Mwanri pamoja na mheshimiwa marehemu, Mungu amrehemu huko alikokwenda, Selina Kombani, walisimama kidete kuniibia siri mbalimbali, unakwama hapa, unakwama hapa, hatimaye tukapata wilaya ya Kaliua. Mwanri oye! Wahenga walisema vile vile kwamba, japokuwa sikubaliana nao sana kauli hii, kina mama mnisamee, kwamba kuzaa sio kazi, kazi kulea. Hivi kina mama kweli kuzaa sio kazi? Sio kazi? Basi lakini ndio wahenga walisema hivyo. Kwa hiyo wilaya ya Kaliua ilipozaliwa na uongozi ni kama vile kucheza mpira, mnapasiana, sisi wengine tukaondoka. Alipoteuliwa Mheshimiwa Mwanri kuwa mkuu wa mkoa, nikasema ehe, upele umepata mwenye mkunaji. Nikajua Kaliua sasa itakuwa salama. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwanri, Kaliua iko salama chini ya mikono yako. Kwa sababu tulipoachiana wangetelekeza ingekuwa kazi ngumu. Leo Kaliua ingesambaratika. Unapoingia katika uongozi unakuwa na ajenda. Ajenda yangu mimi ilikuwa kuhakikisha Kaliua inabadilika. Kaliua sio ile mwaka 1995, inabadilika. Na tuliweza kwa kushirikiana, sio kweli wananchi wa Kaliua? Tuliweza, tukuweza. Nampongeza Mheshimiwa DC wangu kwa alisema anawaangalia watu wanzega, akasema njoo nimwekeze hapa. Mimi nilikuwa na malengo. Nilimwambia Rostam, nipe muda, Kaliua itashinda Igunga. Nikamwambia mbunge wa Kahama, nipe muda, Kaliua itashinda Kahama. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa najivunia vitu viwili tu: nafasi ya kijiografia ya Kaliua na wananchi wa Kaliua. Wananchi wa Kaliua haoni sana kahawa, ni wachapakazi kweli kweli. Nikamwambia kama sisi tuliweza kujenga Tanga katika ile mikonge wakitegemea sisi, maana mikonge ile ya Tanga walikuwa wakitegemea leba au nguvu kazi kutoka Wanyamwezi wa Kaliua na Waha wa Kigoma. Sasa kama tuliweza kule, kwa nini Kaliua tusibadilishe? Na kwa kweli kutumia nguvu kazi hizo tumeweza kuibadilisha Kaliua, lakini bado tunasonga mbele. Mheshimiwa DC, kazi bado iko mbele, mkurugenzi, kazi iko mbele. Tunashukuru mnavyotulea, endeleeni kutulea vizuri.